Did the ocean breeze pacify you? Did the palm trees sanctify you? I bet the ocean breeze.
Kulingana na hii bahari yetu ndio uchumi wetu.
Ah.
Sasa hii bahari kama watatufungia serikali, itakuwa wametubana sana upande wa maisha.
Mm. Mhm.
Tuliambiwa wasivue, wasiende kuvua maeneo ya port, wasiende kuvua maeneo meli zinapita.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa kulingana na maisha yetu tunategemea hii bahari.
Mm.
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.
Hi guys, we are in the middle of the ocean at the floating restaurant, bar and restaurant. Is it a bar and restaurant? The floating pub. And we are here with a friend who is going to tell us more about what he does as we relax in the ocean. Literally, literally, this is where I'm hosting him. In the middle of the ocean, Indian Ocean. Mambo?
Poa sana.
Aya, tuambie unaitwa nani, umezaliwa wapi, unaishi wapi?
Mimi jina langu naitwa Khalib Said Mohamed.
Mhm. Mhm.
Nimezaliwa hapa hapa Lamu, na kuanzia mdogo kutokea baba yangu ananishika mkono, ananifundisha kazi ya bahari.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tukienda baharini kuvua vua samaki.
Mm.
Then nilipotoka hiyo kazi ya bahari, baba yangu alikuwa mzee sana, hakuweza tena kuja baharini.
Mm. Mhm.
Ikabidi mimi ndo nianze kumhudumia kwa sababu amekuwa mzee.
Mhm. Mhm.
Ndio nikaanza kujifunza sasa polepole kazi ya speedboat nikiwa kama crew, unaona, nikiwa
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
kama crew kwanza, then nikaanza kufuafua maji, kuosha boat, kusafisha boat na pia vile vile kufunga kamba, kutia nanga, kumsubiri captain akuje, mimi nikiwa kama crew.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Hivyo hivyo tukifanya job, kufundisha kupakia abiria, kuwapatia abiria life jacket.
Mm.
Polepole mpaka nikaanza kujua kushika engine, ndio nikaanza kupeleka boat.
Mm.
Siku ya kwanza nilipoanza kupeleka boat, nikaona hakuna changamoto yenye nilipata kulingana na kazi yenyewe si ngumu sana.
Mm. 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 It's not hard.
Yes, ugumu wake unapatikana ikiwa umetoka Mokowe, maybe unakuja Lamu.
Mhm.
Wakati unasafiri unatembea na boat, hakuna changamoto nyingi, isipokuwa changamoto inakuja wakati unataka kusimama mahali abiria watashuka.
Mm. Mm. Mm.
Hapo ndo unakutana na changamoto kidogo, kulingana na sasa unatakiwa ukuwe na experience ya kuenda kuambatisha boat mahali ambapo abiria watashukia.
Mm. Mm. Yeah.
Yes.
Mm.
Sasa hapo unatakiwa ukuwe makini namna ya kuambatisha boat kwa jet.
Mm. Mhm.
Ndio hapo kidogo nikaanza kusumbuka sumbuka first day, nilipofanya fanya polepole kama one week nikaanza kuwa poa, nikawa naleta abiria kutoka sehemu mbalimbali, napeleka abiria Faza, peleka abiria Majlis, napeleka abiria Lamu airport.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Nikawa sasa nimeanza kujua vizuri, namhudumia babangu, naye ni mzee, hawezi kujishughulisha na kazi.
Mhm. Mm. Mm.
Polepole nikakakaa.
Mm.
Sasa ilipoanza mambo na sheria ya bahari, ikawa sina vibali vya kuniruhusu kuendesha boat.
Mm. Mm.
Ikabidi tena sasa nianze kujitafutia polepole pesa nijiekee, ili niweze kujisomesha hii course ya nianze kujiekea polepole ndio niweze kujisimamia course ya kuendesha boat.
Mhm. So you started saving money. Uh-huh. Mhm. Mm.
Vile vile nikaanza kujiekea pesa polepole huku nikifanya kazi, tukisumbuliwa sumbuliwa na marine ikiwa huna kibali kitu kama hiyo.
Mm. Also, you must have a license for you to drive the boat here in Lamu.
Then baada yeah, you must, yes.
Ah.
Sasa polepole nashukuru Mungu, nilipokuwa najiekea polepole tukapata bahati, wakatokea shirika la ICRC wanashirikiana na Red Cross, wakaja Lamu, wakachukua vijana 15 people, wakaamua kuwasomesha hiyo course.
Mhm. Mm. Mhm. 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 Also, you got a scholarship to do the course, to learn how to drive the boats.
Yeah.
Which school did you go to?
Bandari Maritime Academy ambayo iko Mombasa.
Ah, academy. It's in Mombasa, yeah.
Yes.
Okay. Ah, how long was the course?
Hao 3 months.
3 months.
Yes.
Ah.
Sasa hao wenye waliamua kutusimamia hiyo course walikuwa hawakutupea mahali pa kulala, hawakutupea mahali ya chakula.
Mhm. Mm. Mm.
Waliamua kutusimamia tu course hiyo, mambo mengine tutajisort wenyewe.
Mm. Mm.
Ile pesa yangu nilikuwa nimeweka nia ni nijiekekee ili niende nikasome hiyo course, ndio zikanisaidia sasa mahali pa kulala, na isitoshe pia Mombasa siko na family kubwa, nikakodisha nyumba nikakaa hapo 3 months nikasoma, nashukuru Mungu vizuri na nikafaulu exam.
Mm. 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 Mm.
Tulikuwa vijana 15, wenye walianguka exam walikuwa vijana 7, wenye walifaulu wakawa vijana 8.
Mm. Mm. So out of the 15 that got sponsored, 6 passed the exam, 7 failed. And 7 passed, 8 failed.
7 passed, 8 failed. Yeah, tulikuwa 15.
And you were among those who passed.
Yes.
Uh-huh. So after finishing school, you came back.
After
Uh-huh.
finishing school tukakuja zetu Lamu, tukasubiria vibali vyetu vikuje, tukakaa one, yes, tukakaa.
Mm-hmm. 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 Your licenses. How long, where do you apply for a license?
Yani
Where do you apply to get the kibali, the license?
nimekaa muda gani kuapply huko Bandari Maritime?
Una apply wapi? Ndio upate. Oh, unaenda huko.
Kuna form, yes, kuna form zinatolewa, yes.
Kuna form, there's a form you fill.
Tulisomea course mbili ambayo moja ni ya Coxswain grade 3, nyingine ni STCW pamoja na Seaman Book.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Tulienda pia tukasomea hiyo course ambayo unakuwa crew wa meli. Unajua course port inafunguliwa hapa Lamu, pia wale jamaa ICRC wakaona ni bora watusomeshe pia hiyo crew wa meli, wakaamua pia kulipa hiyo
Mm. Yeah, crew. Yeah. Also, you can be the crew guys, like, oh, okay. Uh-huh.
katika meli.
Kwa meli.
Yeah. Na nikija huku kwa bahari ndogo, I am a captain.
In a big... Oh, okay, all right, all right. Ah.
Tulipokuja hivi tukakaa kaa one month, vibali vyetu ikakuja.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa tukawa tunashughulika na hizi hizi kazi zetu za boat operator, kupeleka abiria Mokowe, kukuja Lamu, kwenda airports.
Mm. Mm. Mm.
Yes.
Mm.
Tunashukuru tunakaa tunapata riziki yetu polepole.
Mm.
Ndio kulikuwa na changamoto hiyo corona ilipoanza, kazi zikawa ziko chini, maisha ni magumu hivyo hivyo, lakini ikawa tunaomba Mungu hivyo hivyo na riziki, kila mmoja anakula riziki yake.
Mm. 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 Mm.
Sasa baada hapo niliapply job huko port na vibali vyangu, lakini sasa huko mshahara wao haukuwa poa, walikuwa wanataka kulipa 30K.
Mm. Mm. 30K per month in the port.
Yes, per month. Yes.
You're looking for a job there.
Yeah.
Uh-huh.
Sasa hao ni Chinese ndio walikuwa wanataka kutupia job huko, vijana wenye wako na license za kuwa crew kwa meli.
Ah. Mm. Mm. Mm.
Mi nikaona haina haja niende huko nikafanye job, ambapo hapa hapa hii kazi yangu ya mkono naweza ingiza kwa siku maybe 1,700, 800.
Mm. Mm. Mm.
Yes, nikaona sina haja ya kwenda huko, afadhali nibangaize tu hapa hapa, 'cause hata job ikienda poa unaweza pata hata 2000 kitu kama hiyo, na naangalia maisha yangu, familia yangu.
Mm. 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 So being a captain here, you're able to earn a living, pay your rent, take care of your dad, your family.
Yes.
Do you have a wife? Do you have kids?
No, I've not married.
Are you no, you have not married yet. Are you hoping?
I'm still young. I'm still young.
You're still young.
Yes.
Are you planning to get to marry someday?
Yes, that is my yes plan.
Ah, okay. So this job is definitely feeding you, doing everything for you.
Yes.
What would you tell young people?
Yani
Watu my youth, utawaambia nini?
kuhusu hii job.
My youth wenye wako jobless, hawana kazi.
Yes.
Yeah.
Sasa vijana wengi hapa Lamu pia, unajua kila kitu ni kujishughulisha.
Mm. Mm.
Pasi na kujishughulisha huwezi jua.
Mm.
Sasa mimi nilipokuwa mdogo nilikuwa kwanza nikifanya dhow selling.
Mm.
Nikienda baharini kuvua samaki, tukirudi tunapata samaki ya kukula.
Mm. Mm.
Baba yangu alipokuwa mzee ndo nikaona bora nijishughulishe na boat operator, hata kama nitakuwa nikupiga deki nipanguse boat, nimeridhika na hiyo job.
Mm. Mm. Mm.
In case yani polepole ndo nikuje nikuwe captain.
Mm.
Niliridhika na hiyo job, nikawa mwanzo napangusa abiria nawashikia boti wanaingia, captain anaendesha, mimi nakaa polepole.
So guys, what he's explaining is that he started from the bottom, basically. He before he started driving, is it driving or riding or what do you call driving the boat? I don't know the English word. But before then, he started wiping the boat, helping the captain dock it nicely. And then he started learning by observation. And then he decided to go to school for it. And now he's a captain of his own ship or boat. And he can also be a crew member in a ship. Yeah. And he's saying to the young people, don't sleep at home. If you're jobless, jitume. Jitume, take initiative, go out there, Learn how to do whatever that you can be able to learn around you and make a living out of it. For him, he's able to pay his bills, take care of his dad who is aged, and also take care of the rest of the members of the family. Aya, cha mwisho utatuambia nini? Kitu ya mwisho about Lamu, ni nini tunafaa kujua about Lamu? Maisha huku iko aje? Biashara iko aje?
Maisha huku iko poa, biashara pia ziko poa. Kulingana na hii bahari yetu ndio uchumi wetu. Sasa hii bahari kama watatufungia serikali, itakuwa wametubana sana kiupande wa maisha. Kulingana na hiyo poti inajengwa, wako na plani ya kufunga hii bahari.
Really?
Sijui, yes. Si hata wavuvi waliambiwa wasivue, wasiende kuvua maeneo ya port, wasiende kuvua maeneo meli zinapita. Sasa kulingana na maisha yetu tunategemea hii bahari. Unaona, sasa kama hii bahari itafungwa, itakuwa kidogo maisha yetu ni hard. 'Cause hapa Lamu hakuko busy sana yani kwa kazi. Ni boat na donkey ride bus na magari ya mkokoteni na maybe biashara ya juice, muhogo hivyo ya mitaani ama sokoni, kitu kama hiyo. Lakini tumaini letu kubwa ni hii bahari. Yes, ndio maana naona boti ziko nyingi.
This is where you make money. This is your daily bread.
Yes. Asubuhi nikiamka najua nakuja kwa bahari huku. Hata kama sina boat, nikija tu hapo jet stage yenye boti zinakuja.
Unaamka saa ngapi? Unaanza kazi yako saa ngapi?
Kazi yangu naanza after pray fajri. Subhi. Nishamaliza kuswali fajri, pray, natoa boti yangu anchor, naleta
What time is that? Normally 5 a.m.?
that, yes, 5, saa 11 na robo na dakika 15.
5:30. Ah. Oh, 5:45.
Yes, 5:15.
Ah. 5:15. Ah, okay.
Lakini kuamka naamka saa 10 kamili, ndio nikuje ni arrange boti yangu, nisafishe, niweke mafuta, nisubiri adhana iadhiniwe, ni pray, ndio nianze job. Sasa hapo nikianza job ina depend sasa kama nitafanya job poa, naweza eka kufunga job hata saa 8. Kama job itaenda kidogo hakuna kazi, naweza enda hata saa 11. Lakini mara nyingine nafanya job hadi mchana, nakuta nishapata cha mwenye boat na mimi inanitosha. Nafunga job, naenda naangalia watoto, family, kitu kama hiyo. Yes.
Asante sana kwa kukubali kuongea kwa channel yangu. Inaitwa Lightbulbmoments. So nitakutumia link uone na usambazie vijana pia waone, wasikie story yako huku Lamu. Okay, so guys, if you've not subscribed to my channel, please hit the subscribe button down below. Give this video a like. Let me know how this interview was for you. You can leave your comments in the comment section. Share your thoughts. There are some audiences there at the top. One is flying a drone. The other one is the executive producer, executive director. Yeah, so subscribe, share this video as widely as possible, and allow me to unwind and enjoy myself in Lamu. Bye-bye. Mwah.